Watu bado wametoa hapa watu sahihi ambao Niffer anao katika maisha yake, watu sahihi ambao wamesimama na Niffer katika kipindi hiki kigumu, na nimetoka kuletea watu wameweza kumzungumzia mume wake Niffer, rafiki yake Niffer Savana au rais wa First Year, lakini mtu mwingine ni huyu mdogo wake Niffer ambaye wamepost hapa na kusema mtu mwingine sahihi katika maisha ya Niffer ni huyu mdogo wake Niffer. Anaonekana kabisa na roho nzuri kama dada yake, ana akili ya maisha na ya darasani pia yuko nayo, ila achana na ya darasani, tuje ya maisha. Kuendesha maduka makubwa ikiwa dada yake hayupo, ni akili kubwa sana inahitajika, sio kila mmoja anaweza. Anasema wengine wanaweza kula bata tu. Hivyo nakupongeza sana kwa ajili ya kwa ajili kwamba nakupongeza sana kwa hili. Wewe ni mtu poa sana. Mungu akuweke sana kwa ajili ya dada yako. Piga kazi kwa bidii. Dada akirudi ajue kweli niliacha jembe. So ndo hivyo kwamba kumbe kwa sasa maduka ya Niffer anayasimamia huyu mdogo wake Niffer. Huyu anasema upo sahihi kabisa, but wasiwasi wangu ni je, anaijua hiyo biashara? Anajua mzigo ulikuwa unaagizwaje? Kuwepo dukani na kuuza vilivyopo sio definition ya kuendesha biashara. Ndio maana ni busara na hekima, kama upo kwenye biashara basi make sure una mtu ambaye unamfundisha A to Z hiyo biashara, just in case ukipata udhuru biashara isife. Mungu amsaidie Niffer, but nina wasiwasi after 6 up to 12 months without Niffer hiyo biashara itakufa au la. Only wafanyabiashara watanielewa. Biashara ambayo 90% mizigo yake inatoka nje sio rahisi mtu kuiendesha, maana iliyopo store ikimalizika ni ngumu kuagiza. Tulimuona Niffer China, Dubai, Uturuki, India. Je, mdogo wake anayajua hayo masoko na masupplier wa bidhaa zake? Hilo ndo swali la kujiuliza. Mungu amkumbuke huyu binti. Huyu anasema Oji atamsaidia, maana alikuwa anaenda na Niffer kununua. Mungu atamsaidia, nafikiri kwa sasa wanauza vilivyopo store. Huyu anasema Oji anaelewa kila kitu dia, anapambana dia. Mungu awatie nguvu tu, kwa kweli tuwaombee. Baada ya miezi 12 Oji mwenyewe atakuwa kwamba atakuwa kashajipipa jamani, namna gani? Kingine serikali lazima iweke vizingiti, maana wataanza kuikagua biashara kwa undani. Huyu anasema mume wake Niffer yupo na walikuwa wakiongozana huko kote. Allah atamsaidia biashara haitokufa. Huyu anasema kwamba uwezo mkubwa sana wa kufikiri huu. Huyu anasema kwani wamesema kumwachilia ni after hiyo miezi yote au ni mawazo tu? Mimi naumia, sipendi kuona mfanyabiashara ambaye tayari amejisimamisha then arudi chini. Huyu anasema mtu chake bwana, kwamba mtu chake bwana will never be the same, ila nawaombea mema jamani. Huyu anasema kuwa the same ni ngumu dia, kikubwa binti anajitahidi. So ndo hivyo.